Hapa tulipo shuleni Charles de Foucauld. Shule hii iko katika jiji la Arusha, kata ya Moshono, na ni shule ambayo ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Ilianza rasmi mwaka 2015 Julai. Tunayo kauli mbiu ya shule. Tunafundisha michepuo ya sanaa na lugha, na maktaba yetu ni nzuri, inatosha kwa michepuo hii minne iliyopo. Vitabu vilivyopo ni vitabu vinavyotosha kwa uwiano wa moja kwa moja, mwanafunzi na kitabu chake kulingana na taasisi zilizopo. Hii inatusaidia tuweze kuishi na kufanya kazi kuifikia kauli mbiu elimu kwa huduma bora zaidi kwa jamii, na hivyo kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Tunataka tujenge vijana, tuzalishe nguvu kazi ambayo itakubalika ndani na nje ya nchi hii. Ndiyo maana tukazingatia swala la lugha, litatusaidia kuwawezesha vijana wetu kuwa na uwanja mpana zaidi katika soko la ajira. Lugha ya Kifaransa inazungumzwa katika nchi za SADC. Lugha ya Kifaransa inazungumzwa na baadhi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na jumuiya hii imeshapanuka sana. Kwa hiyo, kwa kuwapa uwezo huu na kwa kuwawezesha kuipata lugha hiyo, tuna hakika popote watakapoenda katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, katika nchi za SADC, watakuwa na ushindani ambao utakuwa unatuwakilisha vizuri. Hiyo ndiyo nia yetu, ndiyo dhamira yetu, na hiyo ndiyo kauli mbiu, ndiyo maana ya kauli mbiu niliyoitamka mbele yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafundisha usiku na mchana. Tunafundisha vipindi 10 kwa siku, ratiba ikianza saa 2 asubuhi ikiendelea mpaka saa 9 na dakika 40 alasiri. Lakini pia Jumamosi tumeitenga, tumeiweka kando kwa ajili ya vijana kufanya mazoezi, kuwa na clubs za masomo, kufanya debate kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 na dakika 10 mchana. Wanafanya mitihani si tu ya ndani, tunajitahidi kwa namna tuwezavyo ili tuweze kuwaonyesha kwamba wako kwenye kiwango gani, wako kwenye ushindani gani na wenzao walioko kwenye shule zinazotuzunguka. Kwa hiyo tunafanya kitu tunachokiita mitihani ya nje, external examination, kwa maana ya kuichukua kwenye mashule mengine wanakuja wanafanya. Tunafanya mitihani ya primo, tunafanya mitihani ya mock kwa maana ya mitihani ya kanda na mitihani ya taifa kama ilivyokusudiwa. Mafanikio ya shule kwenye mitihani ya kitaifa ya kidato cha sita, Advanced Certificate of Secondary Education Examination. Mwaka 2017, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mitihani ya taifa ya kidato cha sita wanafunzi wote walifaulu vizuri kwa daraja la kwanza na la pili. Ufaulu huu uliifanya shule kushika nafasi ya 5 kitaifa kati ya shule 146 zenye wanafunzi wanne wakipata daraja la kwanza na 6 wakipata daraja la pili, na hivyo kuifanya shule kushika nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 134 na nafasi ya pili kimkoa kati ya shule zenye watahiniwa Chini ya 30. Ni ufaulu huu mzuri kwa miaka yote hii mitatu uliochangiwa kwa mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nidhamu nzuri ya wanafunzi, wanafunzi wenyewe wakiwa na nidhamu nzuri, juhudi kubwa za walimu wenyewe katika kujituma na kufundisha vizuri, juhudi za walimu kutoa mazoezi ya mara kwa mara, na juhudi za wanafunzi wenyewe na walimu kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafanya mitihani yote ya ndani na nje ya shule. Mazingira yetu pia yalichangia kwa kiasi kikubwa, kwani nyie mtakuwa ni mashahidi wetu kwamba ni mazingira tulivu, mazingira rafiki na mazuri ambayo yanamfanya mwanafunzi asome bila kelele, bila bughudha yoyote. Ni imani yetu kwamba tutaendelea kuyaboresha mazingira haya, kuimarisha taaluma pamoja na mazingira yetu yote yaliyopo, ili matokeo ya hapa ya hao walioko kidato cha tano sasa hivi yaweze kuwa bora zaidi. Ni thubutu kuitamkia halaiki hii kwamba malengo yetu kwa watahiniwa waliopo, hatutegemei kuona Division 2. Hatutegemei tuione Division 2 tena. Tumedhamiria kufanya hivyo na naamini penye nia pana njia. Walimu wangu wapo, jumuiya yote ya wafanyakazi ipo na imedhamiria kufanya hivyo, na nawahakikishieni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu lazima shule hii itaibuka na Division 1 kwa matokeo tunayotegemea ya hao walioko kidato cha tano. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu shule hii ianze, wanafunzi wetu wamekuwa wakipata hilo daraja la kwanza la pili kwenye mitihani yao ya kitaifa na kuwafanya wote wachaguliwe kwenda vyuo vikuu. Tangu tulipoanza kutoa matunda yetu 2017, mashahidi wetu wakiwa mbele yetu, hatujawahi hata mwaka mmoja tukapata kijana ambaye alikosa kwenda chuo kikuu. 2017 wameenda wote, 2018 wameenda wote, na 2019 kwa sifa walizo nazo lazima waende wote. Na kwa taarifa tuliyo nayo, zaidi ya robo tatu wameshapata vyuo. Pia ni ufaulu huo mzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambao umetufanya tukapewa cheti cha pongezi, na nadhani elimu nyingi mlishuhudia nikipokea cheti, na niwaambie wazazi, niwaambie jumuiya ya shule, cheti chenu cha pongezi kiko pale, ni juhudi za vijana wenu, ni juhudi zilizofanywa na shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule inashirikiana na chuo cha Alliance Française kilichoko Arusha ili kuhakikisha kwamba somo la Kifaransa chimbuko lake kwa mkoa huu wa Arusha linakuwa ni shuleni Charles de Foucauld. Nimesema wakati wa kuwakaribisha kwamba tangu shule ilivyoanza tumekuwa wanachama wazuri wa Alliance Française. Kwa hiyo tunapompokea mwanafunzi kidato cha tano hapa ni tunahakikisha kwamba lazima asome Kifaransa na lazima apate diploma ya Kifaransa. Kwa hiyo hiyo ni huduma maalum inayomfanya mhitimu anayetoka Charles de Foucauld kuwa tofauti na wahitimu wanaotoka katika shule nyingine.
Mitihani. Shule ina utaratibu wa kufanya mitihani ya kila mwezi na tuna Utamaduni wa kufanya mitihani ya nje hasa pre-mock exams, mock ya kanda na ya taifa. Nafasi ya shule kitaaluma. Tulifanya mitihani ya taifa ICSE mwaka huu mwezi Mei 2019 na wahitimu wetu ambao ndio tunaowapongeza leo walifaulu vizuri. Vijana hawa walifaulu kwa kupata daraja la kwanza na la pili, yani division 1 and 2. Wanafunzi wanne walipata daraja la kwanza na wanafunzi sita walipata daraja la pili. Kwa ufaulu huo shule ilishika nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 134 zenye wanafunzi chini ya 30 na imekuwa ya pili kimkoa kati ya shule 9 zenye wanafunzi chini ya 30.
Nipo mbele yenu kutoa neno la shukrani. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru walimu wote walioshiriki katika kutulea katika hapa shuleni na kutusaidia kufanikisha masomo yetu ya kidato cha sita na mwisho tukapata matokeo mazuri. Pia napenda kuwashukuru wageni wote walioweza kufika siku ya leo kwa sababu siku hii ni muhimu sana na tunafurahi kuwa pamoja nanyi. Karibuni sana. Mwisho kabisa napenda kuwashukuru wanafunzi wengine wote walioweza kufika siku ya leo na kuweza kutusindikiza sisi ambao tumeweza kuwakilisha wenzetu hapa mbele yenu. Na napenda kusema kwamba Mungu awabariki na awafanikishe katika kazi zenu. Karibuni sana.
Ndugu mwenyekiti wa bodi, katika hotuba yenu kuna mambo muhimu mliyozungumza kuhusu mafanikio mlionayo. Nimetaja kwamba kwenye mitihani ya taifa mwaka 2017 wanafunzi walipata daraja la kwanza na la pili. Kwenye mitihani ya mwaka 2018 nao walifaulu kwa kiwango hicho hicho. Kuwa inatokana na ushirikiano mzuri mlionao hapa shuleni, nidhamu ya wanafunzi kuwa nzuri, mazingira rafiki ya kifundishaji na kujifunzia. Nami nawapongeza kwa kazi hii njema yenye thawabu mbele za Mungu wetu. Ndugu mwenyekiti, napenda kuwapongeza kwa juhudi kubwa mliofanya kujenga madarasa mazuri yanayotosheleza mahitaji ya shule na huduma ya maji safi na salama. Napenda pia kuhakikisha kuwa wewe na uongozi wako mzima wa shule kuwa wizara ipo tayari kushirikiana nanyi na kutoa msaada pale inapowezekana ili kuongeza uwezo wa shule kufanya vizuri zaidi kitaaluma, kwani tunao wataalamu wa kutosha na wenye sifa katika idara zote za masomo. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Mdhibiti Ubora wa Shule Kanda hii inajivunia sana shule hii kuwa ni miongoni mwa shule zenye mwelekeo mzuri kitaaluma. Natoa wito kwa wazazi wenye watoto wanaobaki hapa shuleni wakasajili watoto wao, wawasaidie kujenga nyumba za walimu na waitangaze shule hii ipate udahili wa wanafunzi wengi zaidi. Kufanya hivyo kutaongeza mshikamano na umoja wa shule, itaongeza kiwango cha ubora.